Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, Suratu Yunus aya 15. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati biqur'anin ghayri hadha aw baddilhu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in 'asaytu rabbi 'adhaba yawmin 'azim. Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih faqad labithtu fikum umran min qablihi afala taqilun. Mimu inadhumma umuran, eh? Na misahafu mingine ya zamani ilikuwa imetia sekna umran bila ya dhamma, umran na umuran. Kwa wale ambao walitumia misahafu ile ya kopi za zamani, umran na umuran zote ni lugha hizo, inakubalika. Lakini umuran ndo naona wamehakiki, wameona kiraa kizuri zaidi. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu almujrimun. Wayabuduna min duni Allahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haula'i shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allaha bima la ya'lamu fi samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wama kana an-nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum fima fihi yakhtalifun. Wayaquluna laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ghaibu lillahi fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin. Aya ngapi hiyo? Ha? Kwa hiyo tumesoma aya 5, acha tusogee kidogo. Sijui kama tutaweza kumaliza hizo zote. Wa idha adhaqna an-nasa rahmatan min ba'di dharra'a massathum idha lahum makrun fi ayatina qul illahu asra'u makra inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم fanunabbiukum bima kuntum ta'malun. Nafikiri tuweke hapa lengo, eh? Tuje tuone hapa inama mathalul hayati dunya ya 17 ya usio. Basi inshallah tuweke hapo lengo kwenye 17. Kama tutakuwa na muda tutapeana fursa labda ya maswali hivi, hii tuje, hiyo itatupeleka kwenye falsafa ndefu sana hiyo, na ni aya moja nzito kweli hiyo nayo. Alhamdulillah imebeba ujumbe vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza katika aya hii kwa kusema ya 15 hiyo, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin. Anataja tabia za watu ambao wanasemeshwa na Qur'ani lakini wao wanafanya ufedhuli na ujeuri dhidi ya Qur'ani. Tena Qur'ani inawabembeleza, inawajengea hoja, inasema nao vizuri tu kwa kuchagua maneno ya busara, ya muwafaka, lakini wao hawajali, hawaisikilizi, hawaifuati, hawataki kuizingatia. Kwa wakati ule ilikuwa ni watu ambao hawauamini Uislamu, lakini kwa sasa mpaka Baadhi ya Waislamu wanapokuwa wameshika mambo yao hawataki kuyaacha, basi tena wanakuwa na tabia hizi hizi. Kwa hivyo tunazungumzia characteristics, akhlaq, tabia, suluk, mienendo ya watu. Ukizichukua kwamba zilisema na makafiri tu, utaona kwa leo labda hazina kazi, lakini zilikuwa zinaisema tabia. Sasa kama zinaisema tabia, je, kama tabia ile wanayo baadhi ya watu, zitakuwa bado zinasema nao watu wenye tabia hiyo? Kwa hivyo acha tuone tabia waliokuwa nayo makafiri wakati huo, halafu na wewe utapima kwenye kichwa chako, je, katika dunia leo tabia kama hiyo bado ipo kwa baadhi ya watu? Wa idha tutla alaihim ayatuna, na zinaposomwa kwao aya zetu, bayinatin, zenye kubainisha. Zinaposomwa kwao aya zetu zenye kubainisha. Hili bayinatin, neno bayinatin, zenye kubainisha, linaashiria kuwa wao wanafahamu zile aya zinasema nini. Sasa hivi tuna ile hali ya kusomwa Qur'an alafu mtu akawa hajui maana yake. Ingekuwa wa idha tutla alaihim ayatuna, alafu basi kwa hapa tungepata shida kidogo kutoa maelezo, lakini akasema bayinatin, zenye kubainisha. Sasa zinabainisha kitu kinachofahamika, ina maana wakielezwa aya na wakafahamu kile kinachosemwa na zile aya. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Maana kuna ile tilawa tu kama ukaisikia kwenye radio vile au kwenye TV ikaja a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. Sasa unataka kujua huyu ana sauti nzuri au ana sauti mbaya, kaanza na bezi lake hili, anakuja na bayati asli na hivi na hivi, lakini je, unafahamu kinachosemwa? Ile ni jambo moja. Hapa tunazungumzia bayinatin, zile kubainisha, ina maana watu wanafahamu kinachosemwa. Kwa hivyo kuna sehemu labda hata tafsiri iweze kusaidia ili waweze kufahamu kinachosemwa. Kwa wale wa mwanzo ilikuwa moja kwa moja kwa sababu ni lugha yao. Na hasa watu wa Maka Qur'ani ilikuwa ikiwasemesha wanafahamu moja kwa moja, kwa sababu sio tu lugha ya Kiarabu na lahaja yao ndio iliyozingatiwa zaidi. Yani namna wanavyotumia wao maneno na mitindo ya kusema imezingatiwa zaidi kama wanavyosema wao watu wa Maka. Wa idha tutla alaihim ayatuna, na zinaposomwa kwao aya zetu, bayinatin, zenye kubainisha. Qala alladhina, husema wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi, hawautarajii mkutano wetu. Maudhui hii imetoka kuzungumzwa katika darasa iliyopita. Juu hapo tu kwenye mkono wako wa kulia, aya juu kabisa, ukurasa huu wa pili mkono wa kulia, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika wale ambao hawatarajii kukutana na sisi. Yani anaamini mtu kwamba akeshakufa basi habari za kuwa Mungu atamuuliza nilikupa uhai ukenda duniani ulifanya nini, anaona kama halipo. Ndio yale ya kusema mwanafunzi asiyetarajia mtihani usomaji wake tofauti na yule anatarajia kufanya nini, kufanya mtihani. Yule ambaye anajua mimi nasoma alafu nitafanywa mtihani, maandalizi yake ni tofauti yule ambaye anasema mwaka huu hakuna mtihani, iko tofauti. Na ndio maana unakuta katika taratibu za kielimu lazima academic, elimu hizi za academy za skuli na wapi, lazima kila baada ya muda fulani pawe pana nini, pana mtihani, japo kwa kuna ile mitihani ya ndani na mitihani ya kitaifa. Ile ya ndani ya skuli kupima tu uwezo wa wanafunzi, na ile kitaifa sasa ni kuona viwango vyao vinapanda vipi katika taaluma ile. Sasa na sisi duniani ikiwa hakutakuwa na kuulizwa, mtu atajifanyia anavyotaka, tutakuwa wazembe. Sasa ile kuwepo kuulizwa ndio kuna kufanya sasa ujiandae, nitajibu nini? Ndio assessment na evaluation. Naam. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina, husema wale ambao la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi, hawatarajii kuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya neema waliopewa. Thumma latusaluna yawmaidhin anin na'im. Watasema vipi? Wanasema ati bi Qur'anin. Ti hapa madhali unaunganisha, pana kazi ngumu kidogo ya kutamka, kwa sababu hamza ikiwa na sekna kuitamka mwanzo wa neno ti bi Qur'ani, ingekuwa pamesimama pana kituo hapa, alladhina la yarjuna liqa'ana, pakatulia, ingekuwa iti bi Qur'ani, alifu ingekuwa na kisra Iti bi Qur'anin, lakini madhali panaunganishwa eti hebu tuseme sote eti pagumu kidogo, ndio inaitwa tahqiqul hamzati hizo, kuzihakiki hamza zile ukazitamka inavyotakiwa katika Qur'an. Katika mitihani ya qiraa ni pamoja na kuoneshwa kwamba hamza unazitamka sawa sawa, mara hapo unaitafuna. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati biqur'anin, ati biqur'anin, huitoi ile ati biqur'anin ghairi hadha au badil, ati biqur'ani, lete Qur'ani au njoo na Qur'ani ghairi hadha, isokuwa hii Qur'ani hii hatuitaki, katafute Qur'ani nyingine. Wanajifanya wao mabosi kwamba kilicholetwa na Mwenyezi Mungu wakibadilishe. Wakati mwingine makafiri wanasema mtume huyu hatumtaki, labda Mungu ambadilishe. Na wakati mwingine wanasema kitabu hichi hatukitaki, labda akibadilishe. Na wakati mwingine maudhui hii hatuitaki, labda abadilishe, alete maudhui nyingine. Sasa mtakuwa nyinyi mnaongozwa au mnaongoza nyinyi? Mnajifanya nyinyi wateja wafalme wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Hizi kufuru imefika pakubwa sana kiasi ambapo unamchagulia Mwenyezi Mungu kitabu cha kuleta. Itibi Qur'ani, njoo na Qur'ani ghairi hadha, isokuwa hii. Lete Qur'ani lakini isokuwa hii. Sisi tukatae Qur'ani lakini hii hatuitaki. Ije nyingine. Au badilhu, au kaibadilishe huko, kaifanyia marekebisho, kaifanyia ukarabati, katoe qul ya ayuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, ondoa qul wallahu ahad, ondoa, kalete sura ambazo zina compromise hivi, zinajipendekeza kwetu. Au badilhu, au kaifanyia mabadiliko. So wao wanafikiri Qur'ani kama katiba ya nchi inafanyiwa mabadiliko, inafanyiwa amendment, inatiwa viraka. Wao wenyewe wanafikiri ndio hivyo. Lakini kwa upande wa dini haiko hivyo. Mwongozo ni wa Mwenyezi Mungu, vile vile anapotaka yeye ufanye vile anapotaka yeye, kwa sababu yeye ndio alokuumba, akakupa kichwa, akakupa shingo, akakupa mabega, akakupa kifua, akakupa mikono, akakupa tumbo, akakupa kiuno, akakupa mapaja, magoti, akakupa miguu, kakuumba kwa si yeye ndio anayejua namna ya kukuongoza. Huwezi wewe kujiongoza kama unavyotaka wewe katika kila jambo. Liko eneo la uhuru atakuachia, na yako maeneo atasema hapana, haya hayana uhuru, lazima uende vile ninavyotaka mimi. Kwa sababu sisi hatujimiliki wenyewe, sisi ni wanani? Wake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ndio maana inakuja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anapokufa sema sisi ni wa Mungu na kwake tumerejea, kwa hivyo hakuna kosa lolote. Atibi Qur'anin, njoo na Qur'ani au lete Qur'ani ghairi hadha, isokuwa hii, au badilu, au ibadilishe, kaifanyie ukarabati, toa hiki, toa hiki, toa hiki, ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza hiki. Umeona, hichi ndio makafiri walichokuwa wanakitaka. Qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati biqur'anin ghairi hadha au ubadil. Na hasa wanaposomewa, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, wanaposomewa aya zetu zenye kubainisha, zinaweka wazi kabisa misimamo ya Kiislamu clearly, wazi wazi kwamba sisi tunasema Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa, hafanani na kitu chochote, inawakera. Tukiwaambia Muhammadur Rasulullah inawakera. Tukiambia kuna wajibu wa kuswali inawakera. Wakiambia kuna wajibu wa kutoa zaka inawakera. Wajibu wa kufunga inawakera. Sisi wanataka vitoketoke vitu wasivyovitaka wa. Zina haramu inawakera, wizi haramu inawakera, pombe haramu inawakera. Yote haya inawakera. Kuonea mayatima haifai inawakera. Sisi wanataka tu compromise, turekebishe, lakini hasa wanaoyataka hataki akili vile vile hakubaliki, kwa sababu wanataka mambo mabaya, hawataki mambo mazuri. Hatari. Qul, sema, wajibu sasa. Na Mwenyezi Mungu unaona yuko very fair katika Qur'ani. Kwanza ananukuu wanaoyasema makafiri, yafahamike sasa wanasema nini, halafu ndo anakuja kujibu. Kwenye mijadala ndio inavyotakiwa. Mwache yule anayekupinga mwenye mawazo yake aseme mpaka afahamike anapinga nini, anakataa nini, halafu umwambie tumeelewa unachokikataa na unachopinga, sasa tunakujibu.
Umenifahamu? Mwachie, mpe nafasi kwanza mpaka aeleweke, halafu tena ndio unafanyaje? Unagonga. Wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati biqur'anin ghairi hadha au baddilu. Wanasema lete Qur'ani sio kwa hii au ibadilishe. Qul, waambie, wajibu sasa, ma yakunu li an ubaddilahu, haiwi haki kwangu kuibadilisha, min tilqai nafsi, kwa utashi wa nafsi yangu. Ma yakunu li, haiwi haki kwangu, an ubadilahu, kuibadilisha. Kalijibu lile la pili, la kwanza kaambia ati bi Qur'anin ghairi hadha, lete Qur'ani sio kwa hii, au badilhu, au ibadilishe. Lile la kwanza la kuleta Qur'ani sio kwa hii, hata kulijibu hakulijibu, kali ignore totally kwamba kama halipo, kwamba hilo wala msizungumze. La kusema nilete Qur'ani sio kwa hii, hilo msilizungumze wala halina mjadala, kwa sababu Qur'ani sikuileta mimi, kaileta nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena mnaambia vipi nilete nyingine? Kwani mimi naleta Qur'ani? Mimi Qur'ani nimeletewa, sikuleta. Kwa hivyo sijibu chochote upande huo, si swali hilo. Ni sawa sawa na mtu njiani akakuta akamwambia kwa nini wewe hujawa mwanamke? Unamjibu nini? Na wewe ni mwanamume mathalan. Kwani wewe umejiamulia uwe mwanamume au mwanamke? Sasa utakuwa unajibu gani? Huo si uamuzi wako. Kwa nini umezaliwa Zanzibar? Kwa nini umekuwa Mwafrika? Kwa nini umeamua wewe? Ingekuwa umejiunga na Yanga au Simba, utaulizwa kwa nini umeamua kuwa Simba, kwa nini umekuwa Yanga? Au umejiunga na chama cha siasa, kwa nini umekuwa chama tawala au chama upinzani? Huo ni uamuzi wako. Lakini kwa nini umekuwa Mtanzania? Kwa nini umekuwa Mzanzibari wakati umezaliwa katika nchi hii? Itakuwa sasa hilo swali la maana gani? Si swali la msingi la kukuuliza, sababu si jambo liloamua wewe. Kwani Qur'ani kaiamua yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kateremshiwa? Puzilia mbali, hilo si swali. Swali ni la pili, kubadilisha. Qul, sema, ma yakunu li, haiwi haki kwangu au hakuna uwezo kwangu kabisa, an ubadila au kuibadilisha, min tilqai, kwa utashi, nafsi wa nafsi yangu, siwezi kubadilisha kwa ninavyotaka mimi. Hichi kitu nimeletewa, lazima nikifuate kama kilivyo. Ndio ile umeona sasa bwana Al-Bahri imekuja yenyewe hapa kwamba utashi wa nafsi yangu hauwezi kufanya kazi ya kubadilisha chochote, hata kama nitataka siwezi. Sasa nifanyeje? Yeye mwenyewe Mtume salama anateremshiwa aya nyingine, hajaelewa vizuri, anauliza ya Rabbi, hii vipi? Anafafanuliwa, kwa sababu kile kitu si chake, kapewa tu. In attabi'u, anaeleza vizuri mbele, sina ninachokifuata illa isipokuwa ma yuha ilayya, kinacholetwa wahai kwangu, basi ndio ninachokifuata. Sina mkono katika hichi, ingiza hili toa hili, sina. In attabi'u, in bimaana ma nafia, yani ma attabi'u illa ma yuha ilayya. In attabi'u, sina ninachokifuata illa isipokuwa hiki. Qasrun haqiqiyun, katika balagha inaitwa qasrun haqiqi. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sina ninachokifuata isipokuwa kinacholetwa wahi kwangu, basi ndo ninachokifuata. Kwa hivyo mimi sina uamuzi wa kubadilisha chochote, msiletee hoja hiyo. Na uzuri wenyewe maneno haya hakuachiwa yaseme yeye Mtume sallam, kaambiwa na Mwenyezi Mungu qul, sema. Ina maana na yeye anayasema kwa kuambiwa, ndio yale yale anafuata wahi, wala hajibu yeye tu kwa kichwa chake, anajibu kwa muongozo wa Mwenyezi Mungu kwa lile neno qul. Na ndio maana utakuta zile sura fupi zenye maneno mazito kamwekea Mwenyezi Mungu Mtume qul, qul huwa Allahu ahad. Ingeweza kwanza tu huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, lakini kwa sababu sura Ikhlas nzito akaambiwa qul, sema, kwamba ijulikane kwa haya anayasema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume hayaseme. Na lile jingine zito la kuwakera makafiri haijaanza tu ya ayuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, qul ya ayuhal kafiruna, kwamba huu ni msimamo nimepewa na Mungu niseme. Kama mtashindana nao mnashindana naye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Umeona ile kul inaleta uzito mkubwa sana. Ni katika maneno mazito inatumika ile kul, si kwamba inakuja kirahisi rahisi tu. In attabi'u illa ma yuha ilayya inni, hakika mimi akhafu, naogopa na mie kiumbe.
Namuogopa Mwenyezi Mungu. Ina asaitu rabbi, ikiwa nitamwasi Mola wangu kwa kufuata hayo mnayoyataka, nikatumia utashi wangu kubadili hii Qur'ani, itakuwa tatizo, naogopa. So Qur'ani si mali yangu, siwezi kuitia mkono, siwezi kuichezea. Inni, hakika mimi, akhafu, naogopa, ina asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu kwa kuibadilisha hii Qur'ani, itakuwa nimeasi. Adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa sana. Hiyo siku ya Kiyama kutakuwa na adhabu kubwa, na ukiitia mkono ukaibadilisha Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, utakwenda kuadhibiwa vibaya sana. Siwezi, naogopa. Tumefahamiana? Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu ambacho kiachwe kama kilivyo, kisitiwe mikono katika matni yake. Tafsiri kila mmoja anaweza akasema anavyoona yeye na alivyofahamu yeye, na akikosea atakosolewa, haachwi. Lakini matini usiitie mkono. Tumefahamiana? Inabaki yale mambo ya viraa vile saba vilivyothibitishwa na vile vitatu ambavyo havijathibitishwa. Vile visaba vilivyothibitishwa kwamba vimesomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au vilisomwa na masahaba na Mtume akaridhika navyo, vile unaweza ukasomea Qur'ani. Vile vitatu ambavyo havijathibitishwa kuwa Mtume alivisoma au masahaba alivisoma akaridhika navyo, huwezi kusomea Qur'ani. Unaweza kuvitumia katika kusaidia tafsiri, lakini si kusoma matini, kwa sababu eneo la Waarabu ni kubwa, na hasa kwa wakati ule ilikuwa ndo hakuna mawasiliano ya simu wala ya redio wala ya television. Ina maana kila Mwarabu alisema Kiarabu kwa namna yake, ndo hawezi kuwasiliana ukajua mwenzangu kasema vipi. Kilikuwa kimoja, lakini matawi yale yamekuja tofauti tofauti katika matamshi na baadhi ya matumizi ya maneno. Kwa hivyo kikazaa lahaja karibu saba zinazotambulika. Sasa Uislamu ulipokuwa umekomboa Maka, Waarabu wote wanaiheshimu Maka, wameshakubali Uislamu takriban wote. Ikawa sasa katika kusoma Qurani kuna wengine wanatumia lafdhi za kwao huku, wengine wanatumia lafdhi za kule. Ungesema lazima lafdhi moja tu itumike, ungezua mgogoro. Ungesema lafdhi muhimu ya kutumika ni ya Kikuraishi ya Maka, kwa sababu mtume mwenyewe ni Mkuraishi na masahaba wa mwanzo ni Wakuraishi. Kwa hivyo ndio Qur'ani ilikuwa inazungumza nao, kwa hivyo ndio lahaja kubwa ya Kikuraishi, ndio hii tunayoitumia ndani ya Qur'ani. Lakini na zile nyingine saba nazo zitasameheka kwa wale watakaosoma, watavumiliwa. Ndio mwanzo wa viraa vile vikapatikana saba. Tumefahamiana? Kama vile Imala akasoma wadhuhi badala wadhuha, ma wadaka rabbuka wama qale, eh? Kwa hivyo akasoma kwa sababu ndio lahaja yake, alisema qala. Kwa hivyo zikaja hizo zikavumiliwa vumiliwa na nyingine mbili tatu, lakini vingine vyote hakuna mabadiliko na maandishi ni yale yale. Na sisi kwenye Kiswahili, kwa sababu Kiswahili katika Afrika Mashariki ndio lugha yenye eneo kubwa kuliko lugha nyingine yote katika Afrika Mashariki. Hakuna lugha yenye eneo kubwa la kuzungumzwa kuliko Kiswahili. Ndio maana kinazungumzwa Zanzibar, kinazungumzwa Tanzania bara, kinazungumzwa Kenya, kinazungumzwa Uganda kwa kiasi fulani, na kinazungumzwa sehemu za Burundi, sehemu za Rwanda, kinazungumzwa baadhi ya sehemu za Malawi, hata baadhi ya sehemu za Zambia, kinazungumzwa huku karibu karibu na sisi Kiswahili, na sehemu za Msumbiji baadhi kinazungumzwa, lakini nako matamshi yanaweza kutofautiana. Kwa hivyo unaweza kumkuta huyu anazungumza kwa lahaja hii na yule kazungumza kwa lahaja ile, au katia lafdhi hii na lafdhi ile, lakini tunaelewana kwa ujumla sote sisi. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kama mfano katika Kiswahili matumizi ya neno beba na chukua. Ichukua na beba. Wakati mwingine kwenye matumizi wenzetu wa Tanzania bara neno beba wanalitumia pia kwa maana ya kuchukua. Unaona, basi nikabeba nikaondoka. Sisi kwetu kubeba lazima iwe kitu kimekuwa kizito, halafu umekinyanyua na kukiweka sehemu ya juu ya mwili wako, ndio umebeba. Umenifahamu? Lakini kuchukua inawezekana kabisa ukachukua kitu kidogo tu hakijazidi au hujakinyanyua. Kwa hiyo wamepita wezi hapa wamechukua baskeli. Sisi tunasema hivi, wenzetu wanaweza kusema wamepita wezi hapa wamebeba baskeli.
Wamebeba yaani umeiweka mgongoni. Kwa Kiswahili chetu sisi tunaona kubeba maana yake kuiweka mgongoni. Kumbe kubeba wenzetu tulikuwa wanatumia katika maana ya kuchukua pia. Tumefahamiana eh? Na neno kutua vile vile sisi tuna maana nyingi katika neno kutua. Kutua maana yake ni kukitoa juu kitu ulichokuwa umekibeba ukakishusha chini, tua mzigo. Sote tutakubaliana nayo. Lakini vile vile sisi tunatumia kutua kwa maana nyingine ya kwamba mtu, hasa wanawake wanatumia, usimuingilie kwenye mambo yake na maneno yake. Fanya unitue, nitue bwana. Nitue manake usiingilie mambo yangu. Niache, usiseme seme kuhusu mimi, fanya unitue mwana wa mwenzio. Kiswahili chetu sisi cha kipwani hicho, kumtua mtu manake unitue, manake usishughulike na mimi, usiniandafie, usifuatilie fuatilie mambo yangu. Na Kiswahili cha kipwani hicho kutua. Hiyo maana ya pili ambayo kwa bara ya juu kabisa huwezi kufahamu maana hiyo. Kwa hivyo katika matumizi ndio yote, kwa sababu lugha ikishakuwa na eneo pana la kuzungumza, kila mtu anachagua maneno kuzungumza anapotaka yeye. Kwa hivyo inaleta kidogo tofauti. Basi min tilka in atabi ila ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Mimi naogopa nikimuasi Mola wangu kwa kuibadilisha Qurani adhabu ya siku kubwa kabisa, siku ya Kiyama. Qul law shaa Allahu, sema, bado anapewa mwongozo, isionekane kuwa kasema yeye, kaambiwa aseme. Of course atasema yeye, lakini kwa kuambiwa aseme. Kwa hivyo aliyosema kwanza atakuwa ni nani? Aliyemwambia, ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema, Allah anamwambia Mtume sallam, law shaa Allahu, kama angetaka Mwenyezi Mungu. Lau, na tumetoka kuifafanua katika darasa zilizopita, lau na laula zinapokwenda tofauti. Lau harfu mtinai limtinai na laula harfu mtinai liwujudi. Tumezifafanua, lakini najua vichwa vingine havikamati. Kwa hiyo itabidi kurudia rudia tena. Lau inakuwa mambo yote mawili yaliyomo katika sentence ndefu hiyo hayajatokea. Nasema lau chai hii ingekuwa na sukari ingekuwa tamu. Ina maana ile chai haina sukari na ndio maana sio tamu. Yote mawili hayajatokea. Kwenye lau hakuna lililotokea. Lile la mwanzo halijatokea na lile la pili halijatokea. Kama lingetokea la kwanza na la pili lingetokea. Yameshikamana. Ndio maana inaingizwa katika adawati sharti zile. Inaingia kwenye adawati sharti lakini ghair jazima kwa watu wa nahwu. Haisababishi sakna, lakini ni adawatu sharti, ni nyenzo ya kushurutisha katika sentence. Laula inakuwa moja limefanyika, jingine halijafanyika. Isingekuwa wewe juzi, hey, ningefungwa mimi. Ina maana kuwepo kwako kumesababisha mimi nisifungwe. Ili moja la wewe limetokea kwamba umekuwepo na kule kufungwa halijatokea kwa sababu ya kuwepo kwako. Ndo laula anta la hubistu, kama si wewe ningefungwa. Nimewahi kusema kuna sehemu katika Qurani siku ya Kiyama, hasa atakapokuwa wameshamuliwa kwenda motoni, makafiri watalaumiana. Wengine watasema laula antum lakunna mu'minina, isingekuwa nyinyi sisi tungekuwa waumini, tungekwenda peponi. Laula antum, isingekuwa nyinyi kutushawishi tukafuata mawazo yenu, sisi tungekwenda wapi? Tungekwenda peponi. Kwa hivyo lile la kwanza halikuwa, ndio maana la pili nalo halikupatikana. Twendeni. Kwa hivyo hapa tuna lau. Qul law shaa Allah, sema kama angetaka Mwenyezi Mungu. Angetaka Mwenyezi Mungu basi matalautuhu alaikum, nisinge kusomeeni mie Qurani hii. Ya Mungu angesema hii Qurani ni yako wewe, tubaki nayo. Niseme nisinge kusomeeni, lakini kataka nikusomeeni. Sasa nifanyeje? Na mimi nimetumwa. Anajitetea, anaambiwa ajitetee Mtume sallam kwa lugha kama hizo, ili wale watakaokuja kumkataa na kumpinga wao hawana nini? Hawana hoja. Qul law shaa Allah, sema angetaka Mwenyezi Mungu, ma talautuhu, nisingeisoma. Tala yatlu inakuja kwa maana ya kusoma. Ma talautuhu inarudi kwenye Qur'an, nisingeisoma hiyo Qur'an angetaka Mwenyezi Mungu. Tala katika lugha ya Kiarabu fasaha inakuja katika maana kubwa mbili. Moja hiyo kusoma, tala yatlu ndo tilawatul Qur'ani, na kuna tala ya kufuata, wal qamari idha talaha, kwa sababu washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake, wal qamari na mwezi, idha talaha, utakapolifuata hilo jua, unapolifuata hilo jua, tala kufuata, alafu tala ya kunini, ya kusoma. Tumefahamiana?
Na huyu msomaji naye anafuata. So hivi unazisoma unafuata, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinat, si unazifuata kwa macho hizi au uzifuati? Ndio hiyo tala basi, ndio yale yale yanarudi tena hapo hapo pamoja. Na ndio maana kule kwenye aya ile ya nafikiri ile ni Suratul Baqara ile inasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Sasa ile tatlu imetafsirika kwa mambo mawili, wafasiri wamekwenda wattaba'u, wakafuata ma tatlu, kinachosomwa na mashetani, ikiwa tala yatlu kusoma, au kinachofuatwa na mashetani, ikiwa tala kwa maana ya kufuata. Wal qamari idha talaha. Na zote mbili ziko kwenye tafsiri kubwa kubwa. Wengine wametetea tala kusoma, wengine tala wametetea kufuata. Limechukua maana ngapi? Mbili, na zote ziko pale, zinaweza kufanya kazi. Haya bwana. Kwa hivyo matalautu alaikum, nisingeisoma kwenu. Hapa iko wazi, si kufuata, ni kusoma. Angetaka Mola wangu matalautu alaikum, singe kusomeni nyinyi, wala adrakum bi, wala nisingekujulisheni hii Qur'an. Adra wa ma adraka ma, yana nini kitakachokujulisha? Kwa hiyo adra ni kujulisha. Wa ma adrakum, nisingekujulisheni bihi, hii Qur'ani, nisingekwambia sasa kama Mungu kaniteremshia Qur'ani. Kama Mungu angetaka angesema hii Qur'ani kwa ajili yako wewe tu peke yako Muhammad. Ingekuwa kama notebook unakwenda naye mfukoni, unafungua unatazama, inatakiwa nyumbani nipeleke tungule, nipeleke chumvi, nipeleke nini, unafunga unatia mfukoni, unamuonesha mtu. Si mna kumbukumbu zako binafsi kwenye notebook yako. Kwa hivyo ingekuwa Mwenyezi Mungu kataka, mimi nisingekusomeeni wala nisingekujulisheni hata kama nina kitabu nimeteremshiwa. Wala adrakum bi, wala nisingekujulisheni kitabu hichi. Ningenyamaza kimya nkabana changu ati peke yangu. Kwani wewe kuwa na pesa zako kwenye pochi unapita ukiwaonesha watu, tazameni pochi yangu hii, unafanya hivyo? Hufanyi. Kwa hivyo ingekuwa hii imeletwa kwa ajili yangu mimi tu, mimi wala nisingekusomeeni wala nisingekujulisheni kuwa na kitu hichi, ningebaki nacho. Lakini kimeletwa kwa ajili yenu, nikusomeni mkisikie na nikujulisheni kinasema nini. Imefahamika hiyo? Na pana mambo mawili hapa ya kuzingatia. La kwanza, matalautuhu, nisingekusomeeni. Kwa hivyo Qur'ani moja ya mambo yake ni kusomwa. Kwa hivyo tilawa ni kazi, Mtume kaisoma wakaisikia, na masahaba nao wakaihifadhi wakaisoma kwa matabina wengine ikasikika, na matabina wakaisoma kwa matabitabina ikasikika, na kizazi kwa kizazi, na mpaka leo inasomwa na kusikika. Hiyo moja. Lakini ya pili, adrahum bi, akawafahamisha, akawajulisha ile Qur'ani inasema ni maana yake akaitafsiri. Sasa masahaba nao wakatafsiriwa na Mtume, na wao wakatafsiri matabina, na matabina wakatafsiri matabitabina, na mpaka tukafika sisi tunatafsiriwa. Kwa hivyo Qur'ani ina mambo mawili, isomwe na tafsiriwe, ndio talautu wa adraku. Mmeiona hamjaiona hiyo? Sasa yako madhehebu au ni madhehebu lakini ya aina fulani hivi katika sisi Waislamu huwa hawawatafsirii waumini wao Qur'ani. Hizo ile Qur'ani inajua shekhe tu basi peke yake. Tafsiri anajua shekhe peke yake. Mpaka uwe na jambo, una tatizo kubwa, kama itatokea aya inahusu ndo atakwambia inasema hivi. Wewe hutakiwi ujue inasema nini Qur'ani. Na wengine hata kusoma hawajui. Wamo lakini kuisoma ile Qur'ani hawajui wala hawafundishwi kusoma Qur'ani. Yameanza kupungua makundi ya aina hiyo sasa, lakini yalikuwepo na yapo mpaka leo mengine. Sasa haiendi sambamba na Uislamu. Uislamu unatakiwa isomwe halafu wafundishwe watu kilicho. Ndio hivi sasa mimi nafanya kazi gani sasa? Patalautu au adrakum? Mimi hapa adrakum bi. Mimi inaifafanua. Ndio maana darasa za zamani zile nakumbuka mie za matafsiri, anakuwepo mtu mmoja anachaguliwa au baadhi ya watu wanakaa wanasoma zile aya kabla tafsiri zinasoma kwa ahkami zile vizuri, halafu tena ndo anakuja anaanza kuzita ili upate tilawa, upate na nini na tafsiri. Imefahamika?
Lakini mimi ninachofanya hapa nazisoma hivi vitu moja moja mpaka pale tutakaposimama, upate angalau nao kuzisikia eh? Ili leta lau tu wa adrakum. Tumefahamiana? Bonge la mwongozo liko. Basi mata lau tualaikum adrakum. Faqad labistu fikum, kwani nimeketi ndani yenu umran min qabli, umri kabla hii Qur'an. Faqad labistu, kwani hakika nimeketi. Kuketi manake kukaa, nimetumia Kiswahili cha Mombasa. Kuketi manake kukaa. Kam labista, qala labistu yawman au ba'dha. Kaambia umeketi muda gani? Kasema nimeketi siku moja au baadhi ya siku. Kuketi manake kukaa, si kukaa kitako. Kukaa manake kuishi mahala au kubaki. Inakuja katika kuketi kwa maana kukaa kitako. Na wanasema hata neno kiti limetokea kwenye keti, kwenye kiti. Lakini kuketi aghlabu ya matumizi yetu sisi manake kukaa. Unaweza kuwa umesimama muda pale, nasema wanasema tumeketi nusu saa nzima tunakusubiri, lakini hamjakaa chini, mmesimama wima. Mnasema tumefanyaje? Tumeketi. Sisi Kiswahili chetu sema tumekaa muda wote tunakusubiri hapa hujatokea. Mmekaa mmesimama. Sasa sisi tunaleta utata katika neno kukaa. Tunalichukulia kwamba kukaa manake umebaki mahala pamoja muda mrefu. Hata katika kuuliza anasema unakaa wapi? Mimi nakaa mahala fulani. Wale wanasema unaketi wapi? Nasema naketi mahala fulani. Kwa hivyo kuketi kwao maana ni kuishi mahala. Imefahamika? Na wakati mwingine Kiswahili kile kinakuwa kizuri zaidi kuliko chetu sisi. Tusitambe tu katika tukope kope, wakati mwingine kwenye lahaja nyingine tuone utamu wa Kiswahili ulivyo. Basi ndio nimetafsiri vile faqad labistu, kwani hakika nimeketi fikum, ndani yenu, umran, umri, min qabli hii, kabla hii Qur'an. Kwa sababu Mtume sallam kateremshwa Qur'ani akiwa na miaka 40 kwa wastani. Ina maana umri wa miaka 40 kakaa nao, kaketi katika mji wa Maka bila ya kusoma nini? Qur'an, bila kuwaletea Qur'an. Sasa kama ingekuwa yeye anayo tangu mwanzo na kaitengeneza mwenyewe, si ingekuwa tayari nawaambia tangu hapo mwanzo? Laqad labistu fikum umran, nimeketi ndani yenu umri wa miaka 40, ndio muradi wake. Umran miaka 40 min qablihi, kabla hii Qur'ani haijateremka. Sasa na hii nayo ni hoja kwamba Mtume sallam Qur'ani kaanza kuteremshiwa akiwa mtu mzima, akili yake ishatulia timamu, sio kabla ya hapo. Na je, kabla hapo alikuwa anapata wahi au ilikuwa ni ilham? Kwa tafsiri yetu sisi walio wengi wanazuoni wanasema ilham, alikuwa hajaanza kupata wahi. Wahi kamili kaupata alipofika miaka 40. Tumefahamiana eh? Basi laqad labithu fikum, nimeketi ndani yenu umran, umri wa miaka 40, min qabli, kabla ya Qur'ani. Afala taqilun, basi je hamuingizi akilini mambo haya mkapima? Yani kama sasa hivi iwe mtu we mwenyewe umekaa hujui Kifaransa mpaka umefika miaka 40, alafu ghafla ukajikuta unazungumza Kifaransa, utajichukulia nini wewe? Hii utajichukulia ni kitu gani? Karama kubwa akakupa Mwenyezi Mungu, na watu watashangaa sana, alikuwa hajui lugha hii. Watu wanashangaa kwenye kuchagawa tu. Karibuni hapa kuna mtu mmoja anadaiwa alipandisha mashetani, alichagawa alafu akaanza kuzungumza Kichina. Ni hao. Hajawahi siku moja kusema Kichina, akaanza kusema Kichina. Wakasema du, majini ya Kichina yameletwa na hao Machina wanaokuja. Wanakuja kwenye makampuni humu, washamtupia jini la Kichina. Maneno tu yamekwenda, lakini laqad labitha fina umran min qablihi. Si lazima tushangae yanakuwaje mambo haya. Kwa hivyo akaambia hiyo peke yake, afala taqilun, basi hamuingize akilini kwamba hili jambo sijalitengeneza mimi. Kama ingekuwa nimetengeneza mimi na miaka 40 nimekaa na nyinyi, mmeniona na amna kufanya hivyo. Haya bwana, afala taqilun, je hamuingize akilini? Basi anasema faman adhlamu, basi ni nani aliyedhulumu zaidi au dhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye. Faman adhlamu mimman, basi nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye. Hii adhlamu wazni wa af'alu, na af'alu ndio inaitwa comparative adjective, sifa linganishi. Katika grama ya Kiingereza inaitwa comparative adjective. Yani inakuwa huyu afdalu, akbaru, ahsanu, anakuwa kazidi kwenye lile jambo.
Kwa hivyo dhalimu anakuwa ni dhalimu wa kawaida, lakini adhlamu kamzidi yule dhalimu wa kawaida. Kabirun mkubwa wa kawaida, akbaru itakuwa kamzidi yule mkubwa wa kawaida, saghirun mdogo, asgharu mdogo zaidi kamzidi yule. Ndio ile better than. Kwa hivyo ile min adhlamu min, nani dhalimu zaidi kuliko min man, pana idghamu hapo, mimman inasomwa hivyo, lakini asili yake ilikuwa min man, na misafu ya zamani ilikuwa imeandika min mbali na man mbali. Siku hizi ile min wanaichanganya na mim katika maandishi, wanapiga shada mimman, idghamu ma'al ghunna, mimman unabakia hapo. Kwa wale watu wa ahkami tajwidi, hasa wanaosoma tajwidi za kweli, isipungue sekunde moja hapa mimman, usifanye haraka kuondoka hapo. Lakini wale wanaopita katika hizi nani hadri, kisomo cha haraka haraka, unaweza ukabana kidogo tu mimman mimman, hasa kama unasalisha sala unasoma juzu nzima, basi unaweza ukaifanya nyepesi. Lakini mimman faman adhlamu, basi ni nani dhalimu zaidi mimman, kuliko yule ambaye iftara ala Allahi kadhiba, amebuni dhidi ya Mwenyezi Mungu uongo, au amezua dhidi ya Mwenyezi Mungu uongo. Na pia wengine wanasema amezusha dhidi ya Mwenyezi Mungu uongo. Kuna kuzua, kuzusha, tunazitumia zote, au amebuni ndo iftara. Kakaa mtu alafu kasema Mungu anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, mwongo. Hakusema Mwenyezi Mungu hayo, au Mungu kanambia nikwambieni hivi, alafu hakuambiwa. Huyo ni dhalimu mkubwa zaidi kuliko dhalimu mwingine yote, kwa sababu watu wakishamwamini Mungu yanayotoka kwake hawayabishi, wanayafuata. Sasa ukitengeneza kitu wakakuamini, je, kwamba kweli Mungu kasema, si hatari hiyo? Kule Uganda alizuka padre mmoja akaanzisha kanisa lake, alikuwa anaitwa ni Kibwetere. Kibwetere. Na sijui Kibwetere kwa lugha yao maana yake nini, lakini Kiswahili ukipeleka kwenye mchanganuo wa Kibwetere utapata maana, iko maana naijua mimi, lakini leo sitaki kuisema. Huyu jamaa katika tukio moja ambalo anatuhumiwa, aliwaambia wafanye ibada ya pamoja usiku kucha kwenye kanisa, na wanaoingia wote wakimalizika ifungwe kwa ndani milango, na ikatiwa kufuli kwa ndani, funguo zote, mapitasa, funguo zote kakamata yeye, hamna mtu kutoka. Wamefanya ibada, wamefanya ibada, wamefanya ibada usiku mkubwa kabisa. Sema sasa tuzime taa tuendelee kuabudu kiza. Zima taa, watu wanaabudu, wanaabudu, wanaabudu. Katoka yeye kwenye ile kanisa, haijulikani kwa mlango gani, pengine alikuwa na njia ya chini kapenya na nini, katoka. Alafu akalizungushia petroli lote, akaliwasha moto, hapo kakimbia. Alikuwa anatafutwa, sijui kama alipatikana au vipi, sikufuatilia sana. Lakini sasa yeye kazua mambo kwa Mwenyezi Mungu ya uongo, alafu kawatia watu kwenye tatizo. Lakini muona watu walivyomwamini mpaka dakika ya mwisho. Ni hatari sana watu kukuamini kuwa Mwenyezi Mungu kakupa muongozo, alafu wewe ukaenda ukafanyaje? Ukawapotosha, kwa sababu wale wanauza nafsi zao zote kwako, kwa sababu wamekuamini kwa asilimia yote, alafu wewe unakuja kuwageuka. Ni hatari kubwa sana. Faman adhlamu, basi ni nani dhalimu zaidi mimman, kuliko ambaye iftara ala Allahi kadhiba, kamzulia Mwenyezi Mungu nini? Uongo, kwa sababu watu wanajenga imani alafu wewe unawadanganya. Hatari. Au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya zake Mwenyezi Mungu, akazisema, akazikataa aya za Mwenyezi Mungu, akasema uongo mtupu, Mungu hajasema. Naye ni dhalimu zaidi. Alternatives mbili: moja, ama anazua kitu ambacho Mungu hajasema, au anakataa kitu ambacho Mungu amesema. Na zote mbili zinampeleka kuwa adhlamu min, atakuwa dhalimu mkubwa zaidi. Ama kumzulia Mungu jambo ambalo hajalisema, au kumkatalia Mungu jambo ambalo amelisema. Ndio kadhaba. Ile kadhaba yukadhibu, maanake kuzikadhibisha, kusema ni uongo, ukazikataa. Kwa hivyo kuna kuzusha ukaingiza jambo halipo, na kuna kukataa jambo ambalo lipo. Tumefahamiana?
Na wakati mwingine yote mawili yanatokea kwa wakati mmoja. Unaingiza jambo ambalo halipo na unaondoa jambo ambalo lipo. Sasa hii inakuwa balaa zaidi. Unaleta kitu ambacho hakipo kwa kuondoa jambo ambalo lipo. Kwa mfano, baada ya sala ishatolewa salamu, wewe unasema hapa sasa pasomwe kasida. Kila baada ya sala ikitolewa salamu isomwe kasida. Hatozawa bwana mfano rasuli twampenda sana Abal Batuli. Hatukatai, si maneno mabaya, lakini baada ya salamu pana sunna ya tasbihi, ikiwa ni za kuleta kila mtu peke yake au za kuleta pamoja kama wanavyotofautiana watu, lakini ipo pale. Sasa wewe unaiondoa ile, halafu unaweka naka kasida. Umefanya mawili sasa, umefanya moja la kuleta kitu hakipo, lakini la pili umeondoa kitu kilichopo. Umefahamu? Sasa kuna wakati unaweza kusababisha yote mawili kwa wakati mmoja. Wakati mwingine kila moja linakwenda peke yake. Hapa kwa au ina maana alternatively yanakwenda tofauti, kila moja linakwenda peke peke yake. Ingekuwa kuna wa hapa wakadhaba bi ayati, yangekwenda yote kwa pamoja, lakini kuna au, maana yake linakwenda kila moja peke peke yake. Lakini huyo bado ni dhalimu mkubwa zaidi akifanya yote mawili kwa pamoja au akifanya mojawapo kati ya hayo mawili. Innahu, hakika ya jambo, la yuflihu almujrimun, hawafanikiwi wavunjaji sheria ya Mwenyezi Mungu. Mujrimuna ni wavunja sheria yoyote ile, lakini kiqurani wanakuwa ni wale wanaovunja sheria nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa eneo kama hili hapa. Innahu, hiyo he hapo tunaifanya dhamiru sha'ni, hakika ya jambo, kuliko kusema innahu, hakika yeye. Itapata tabu kurudi kwa nani huko nyuma, itarudi kwa Mwenyezi Mungu au itarudi kwa huyo anayedhulumu zaidi? Sasa kuna dhamiru sha'ni inaitwa innahu, hakika ya jambo, ndio inaitwa dhamiru sha'ni. Ukiingia kwenye nahwu katika vitabu vikubwa utasoma utaifahamu hiyo dhamiru sha'ni ambayo inakuwa hakika ya jambo, ndio sha'ni, maana ni jambo. Innahu, hakika ya jambo, la yuflihu dhalimun almujrimuna, hawafanikiwi wavunjaji wa sheria. Siku zote wakizivunja sheria za Mwenyezi Mungu mwisho yanatokea matatizo. Na hawa wamezivunja sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu, yatawakuta matatizo. Bado Mwenyezi Mungu anaendelea kuwaeleza na zile tabia zao, anasema wayaabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna inda Allahi. Tena ni katika tabia za hao makafiri. Wayabuduna, na wanaabudu, min duni llahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, ma kitu ambacho la yadhuruhum, hakiwadhuru, wala yanfa'uhum, wala hakiwafai, yani hakiwapi manufaa, hakiwezi kuwaletea madhara wala manufaa. Masanamu, miti, mapango, moto, mawe. Yaabuduna wayabuduna min duni llahi ma la yanfa ma la yadhuruhum wala yanfa, wanaabudu dhidi ya Mwenyezi Mungu, yani wanamwacha Mungu wa haki, wanakwenda kuabudu vitu vingine tena. Basi la yadhuruhum wala yanfa'uhum, haviwezi kuwaletea madhara wala haviwezi kuwaletea manufaa. Kwa hivyo Mungu wa kweli ni yule anayeweza kukudhuru au anaweza kukupa manufaa. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika majina yake na sifa zake anaitwa Ad-Daru wan-Nafi'u, wan-Nafi'u wad-Daru. Hata wale wanaosoma zile tasbihi za Asmaullah al-Husna, an-Nafi'u ad-Daru yumo. Maana Mwenyezi Mungu anaweza akakupa manufaa, anaweza akakudhuru akitaka, uwezo anao. Swala la kuamua ni lake mwenyewe. Anawadhuru wabaya Mwenyezi Mungu, awadhuru watu wema. Kwani Firauni hakumdhuru akamzamisha kwenye maji? Kina Namrudhi, kina nani, kina Karun ndio wafanya wakatitia, wakaanguka wakaenda chini kwenye matetemeko na madimio ya ardhi. Sasa wanaabudu ma la yadhuruhum wala yanfa, vitu ambavyo havina uwezo wa kuwadhuru wala kuwanufaisha. Halafu basi bahati mbaya zaidi, wayakuluna, wasema haulai shufaauna, hawa ndio waombezi wetu inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wanawapa sifa ambazo vile vile hawastahili, wanasema haulai. Na hapa imetumika haulai, haijatumika hadhihi. Haulai aghlab inatumika kwa ajili ya viumbe vyenye uhai. Hadhihi inatumika kwa viumbe ambavyo havina uhai. Wayakuluna hadhihi, ingekuwa tofauti.
Wanasema hivi, lakini sema hadhihi wanasema hawa, haulai. Kwa baadhi ya wale wakwenda ndani wanasema, unajua kwa nini wanatumia haulai? Kwa sababu yale masanamu asili yake walikuwa watu waliokufa wakawachonga. Kwa hivyo bado wao wanataja watu, ile inakuwa ni kama alama tu ya yule wanayemwabudu, lakini ni mtu aliyewahi kuishi. Ndio maana ikatumika haulai. Na ndio maana kuna wakati wanazuoni wa Kiislamu wakawa wanapiga kelele sana juu ya haya masanamu yanayochongwa kumithilisha viongozi wa mataifa wa kitaifa hawa waliokuwa washafariki. Ingawa madhumuni si kuabudu, haijafikia kwenye shirki, lakini wanatanabahisha kwamba kuwachonga chonga hawa sana inaweza baadaye ikapelekea watu kufanyaje? Kuabudu, kwa sababu ndio mwanzo ulianza hivyo. Hata hawa mwanzo walikuwa ni watu wema wazuri, walipokufa watu wakasema ngoja tuweke kumbukumbu zao, wakaanza kuchora, wakaanza kuchonga hivyo hivyo mpaka mwisho ikafikia kuabudiwa. Kwa hivyo wanazuoni wanatanabahisha, na haya nayo yanaweza kutufikisha huko. Lakini inaonekana kwa dunia inavyokwenda mpaka sasa hakuna ishara yoyote inaonyesha kuwa yanaabudiwa, lakini tanbihi lazima iwe. Kuna ndio maana wanazuoni wa Kiislamu hawapendelei. Na sasa hivi bahati nzuri nchi nyingi sana zimeacha kufanya hivyo, zilifanya kwa wale waasisi, wale wa mwanzo, lakini hao wengine Iraki, kama mnakumbuka, kama mliangalia kwenye vyombo vya habari wakati utawala wa Saddam Hussein ulipoanguka pale Baghdad, palikuwa pana sanamu kubwa ya Saddam Hussein pale. Hajafa akashochongwa, watu wakenda wakaingoa ile, imengolewa ile karibu. Lakini huko tu bado baadhi ya masanamu ya viongozi wale waasisi yapo. Tumefahamiana, hajafikia kuabudiwa. Nani wewe? Nje huko limepita tangazo eh. Hawajaabudiwa bado, lakini tahadhari na angalizo lazima liwekwe mapema isifikie huko. Hata ndio maana wanazuoni wengi hawataki yale mambo, kwa sababu yanaweza akatufikisha kwenye tatizo. Ndio maana ikaja haulai. Tumefahamiana eh? Basi wayakuluna, wanasema haulai, watu hawa shufaauna, ni waombezi wetu, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo watakwenda kutuombea. Na hili nalo linadokeza nini? Linadokeza kuwa hao watu waliokufa wakachongwa masanamu yao walikuwa watu wema, si watu wabaya. Wasingesema waombezi wetu kwa Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kusema hata pale Misri penyewe sanamu ya Farao anasema huyu tumemchonga kwa sababu kwa Mungu atakwenda kutuombea? Nani anaweza kusema? Yuko mwenda wazimu yote anaweza kujitokeza akasema Firauni atatuombea huko? Mwendawazimu tu mimi namtaka, sio mwenye akili alopata kichaa kabisa. Maana hata vichaa hawezi kufikiria kusema hilo, achilia mbali wenye akili zao. Kwa hivyo ina maana walikuwa wema, wakachongwa bila kutaka baada ya kufa, na wakasema tunaweka haya kwa sababu hawa watatuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wema wanatoa angalizo siku zote kwamba jamani, pamoja na kunipenda kote, lakini mimi nikifa msije mkaniabudu, msije mkanifanyia hili na hili na hili na hili. Mimi ni binadamu, uwezo wangu ukimalizika ukakufa basi. Na Mtume salama aliliona hilo, akasema mbele za masahaba, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu, Mwenyezi Mungu nakuomba usilifanye kaburi langu mzimu unaoabudiwa. Yani usiwaachie watu wakaja wakalifanya mzimu unaoabudiwa. Kwa nini aombe vile Mtume mbele ya masahaba? Kujua kuwa wanaweza wakaja kizazi na kizazi kwa kumpenda wakamwabudu wakaliabudu kaburi lake kwa sababu ya wema wake, sio ubaya. Wema wanaoabudiwa si wabaya, wanaoabudiwa ni wema. Wewe umekusikia unaambiwa kama una tatizo lolote chukua hichi kitu kakizike kwenye kaburi la jambazi. Mganga gani kakwambia? Au kakizike kwenye kaburi la mtu mmoja alikuwa baradhuli, au kakizike kwa mtu mmoja alikuwa basha, au mwanamke mmoja malaya, au mtu mmoja kafa kwa pombe, nenda kazike kwenye kaburi lake. Mganga gani? Labda mwanga, lakini mganga akwambia hivyo. Mganga ambaye katafute kaburi la sharifu, katafute kaburi la shekhe.
Nenda kazike. Kuonesha kuwa wanaotukuzwa baada ya kufa ni watu wema, si watu wabaya. Kwa hivyo tuchukue tahadhari, hasa sisi wema, mimi na wewe na yote anayetusikiliza, tunaamini kwa sisi ni wema insha Allahu taala. Basi tuchukue tahadhari, tusije tukaabudiwa. Tena wakifanya watu na wewe hujataka na ushatoa mwongozo, tena shauri yao, lakini wewe ushajitahidi kwa upande wako. Wanasema haulai shufahauna, hawa ni waombezi wetu inda Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Qul, sema wajibu watu hao kwa hayo madai yao, atunabbiuna Allah, je, mnampa habari Mwenyezi Mungu bima la yaalamu, kwa kitu asichokijua? Kwani nyie mtamfundisha Mungu jambo? Kwani Mungu hajui? Yeye anajua kama hao ni wema na anajua kila kitu, lakini hakuweka utaratibu huo kwamba wende wakaabudiwe halafu wawe waombezi. Hicho Mungu hakitambui. Je, mnampa habari Mwenyezi Mungu kwa jambo asilolitambua? Kwani nyie ni walimu wa kumfundisha Mungu? Hakuweka Mungu jambo hilo, msilitoe kwenye vichwa vyenu. Asilolitambua Mwenyezi Mungu tena fi samawati wala fil ardhi, si katika mbingu wala katika ardhi. Malaika hawalijui hilo na viumbe wengine wote hawalijui hilo wala hawalitambui, halimo katika mipango ya Mwenyezi Mungu la kusema hawa watakuwa waombezi wenu, halimo. Ndio maana Mtume sallam maudhui ya shafaa kaieleza kwa ufasaha sana, lakini bado Waislamu wengine wanapata tabu kumwelewa. Yeye kataka awe muombezi wetu, lakini katuwekea njia. Unaona kwenye dua ya adhana tunatakiwa tuseme Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salatin ati Muhammadan alwasilata walfadilata wadarajata alaliyata arrafi'a wa ba'athu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Ikiwa utachukua riwaya zote unapata dua kama hiyo. Tumuombee yeye apewe hicho cheo ili atuombee, sio kwenda kuchagua sisi waombezi. Tumefahamiana vizuri hapo? Hatuchagui sisi waombezi, sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe nani? Waombezi. Na ziko hadithi nyingine zinakuja, mtoto akiwa mwema atapewa fursa ya kumwombea mzazi wake aliyopungukiwa na mambo, mzazi akiwa mwema atapewa fursa ya kumwombea mwanae aliyepungukiwa na mambo, mke na mume na yako mambo chungu nzima katika riwaya. Lakini kuna muongozo, sio kwamba ukachague wewe tu huyu muombezi wangu. Hakuna kitu hicho. Tumefahamiana eh? Wanasema inda Allah shufauna inda Allah, waambie mnampa habari Mwenyezi Mungu kwa jambo wasilolijua, yani katika mbingu na katika ardhi, kama mnamfanya Mungu hajui. Subhanahu wa ta'ala, utakatifu na utukufu ni wake, amma yushrikuna, dhidi ya wanavyomshirikisha. Katukuka Mwenyezi Mungu, katakasika na kutukuka. Ile subhanahu, utakatifu ni wake, wa ta'ala na utukufu, katakasika na katukuka. Hii subhana inatoka na sabaha, na asili yake ile saba yasbahu fil ma'i, anaogelea katika maji, maanake anajitakasa. Kwani kuogelea katika maji unapata usafi. Kwa hivyo yusabbihu lillahi, wanatakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati ma fil ardi, ma fi samawati ma fi, kwa ajili vilivyomo katika mbingu na ardhi vinatakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ametakasika Mwenyezi Mungu, yani hana dosari, hana kasoro yoyote. Haya mambo ya kusema kutakuwa na wengine wa kuabudiwa, hizo ni kasoro na ni dosari. Mungu hana hizo. Wataala, na ametukuka, yani wa daraja la juu, hafikiwi na yoyote akafikia uungu. Yeye katukuka, mtukufu, hakuna mwingine anaweza kufikia daraja lake la uungu. Ametakasika na kutukuka nani? Mwenyezi Mungu eh? Amma yushrikun, dhidi ya wanavyoshirikisha. Ule ushirikishaji wao wote ni mambo yao na maporojo yao, kwa Mungu hayapo. Katakasika nayo na katukuka nayo hayo. Ndio ile amma, dhidi ya vile wanavyoshirikisha, havimo kwake. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Haya, wama kana nnasu illa ummatan wahida, na hawajawa watu isipokuwa umma mmoja. Hili neno gumu kweli kulifafanua, kwamba watu wote walikuwa umma mmoja tu kwa mtazamo wetu sisi wa dini. Lakini wengine wanasema Kisayansi walikuwa umma huu na umma huu na umma huu, ile migawanyiko. Lakini sema kimsingi wote walikuwa umma huu mmoja. Umma mmoja kwa maana ya asili yao, au umma mmoja kwa maana ya imani. Maanake umma ikiwa ni imani, ndio kama nasema umma wa Watanzania. Sasa umma wa Tanzania, Watanzania humu mna watu wana asili tofauti tofauti, lakini wote sisi tunaamini taifa letu ni hili, kwa hivyo tunakuwa wamoja. Ikiwa umma kwa maana ya imani haileti maneno mengi sana, lakini ikiwa umma kwa maana ya damu na asili, panaweza kuwa na maneno mengi sana. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa mfano, kuna mtu mmoja akatengeneza nadharia moja akasema watu wa Morocco, Tunisia, Algeria, Libya, hawa hapa wote wamezaliwa na Mwafrika na mzungu. Sema wazungu walikuja Afrika wakakuta watu weusi, wakaoana nao, wakazaliwa watu wana weupe kidogo na wana mambo mengine ya Kiafrika. Ndio wakasema ndio Tunisia, Morocco, Algeria, Libya, Sudani ya Kaskazini, Misri, wote hao wazee wao upande mmoja watu weusi, upande mmoja watu weupe, lakini upande mmoja wazungu, upande mmoja wa Afrika. Unakubaliana na nadharia hiyo? Hauna ikataa? Wengine wanasema hapana, wale walitoka kule juu Arabuni ya juu kule Omani, Saudi Arabia, wapi Kuwait, wakaja zao huku ndio wakaishi Misri, wakaishi Sudani ya Kaskazini, wakaishi Libya, wakaishi Algeria, wakaishi Tunisia, wakaishi Morocco. Sasa wanaulizwa kati ya wale walioko kule juu na hao walioko kwa Afrika, kiidadi wengi ni wapi? Misri peke yake, Misri peke yake inaweza kuchukua mpaka nchi 10 za Kiarabu kwa idadi ya watu. Unajua baada ya Nigeria kwa wingi wa watu inafuata Misri. Jiji la Cairo lile, watu wanaoishi katika mji wa Cairo ni Watanzania wote. Milioni 50 ya Watanzania wote ndio wanaokaa mjini pale Misri. Acha wale wa vijijini, wale wanaokaa pale mjini ndio sio Watanzania sote, tuchukuliwe mpaka nyewe vichochoroni kule kote, Mrijo wapi, mchanganywe na nini, sote Chokocho, sijui Bahanasa, Mtwahaliwa, tuchukuliwe Tumbatu, Kizimkazi, sijui nani, wote tukachanganywe na bara yetu wote, ndio tunakwenda kukaa mjini tu pale Cairo. Unaionaje? Sasa ukaenda kule Arabuni ndio watu kidogo zaidi. Itakuwaje watu kidogo wale wenye wazae mijitu yote hii huku? Wanakataa baadhi ya watu wanadharia. Lakini sitaki kwenda sana kwenye mambo ya demography. Hiyo inaitwa demography, sio geography, demography. Elimu ya watu kuwajua. Kana nasu ummatan, watu wote walikuwa umma mmoja. Na aya hii kwa ishara yake inatudokeza kwamba tusibaguane. Sisi sote tulikuwa umma huu mmoja. Nini ubaguzi una faida gani? Mbona maua yana rangi tofauti na yote yanakaa bustanini na kupendeza? Tena sisi kwa nini tukiwa na rangi tofauti, maumbile tofauti, tusikae pamoja? Kwa nini tukabaguana? Kana nasu ummatan wahida, walikuwa watu wote ni umma mmoja. Fakhtalafu, wakatofautiana. Ile mizozo na tofauti ndio zikawafanya kila mmoja atafute pake, kila mmoja atafute wa kufanana naye. Eh bwana, mimi na wewe tunafanana, tukakae mahala petu, tuwaache hawa. Waingereza wana methali ya zamani sana, wanasema birds of same feather always fly together. Ndege wa rangi moja siku zote ndio wanaoruka pamoja. Akiingia wa rangi nyingine wanampiga. Njiwa akahamia kwenye kundi la kunguru, nini kitatokea? Kunguru akahamia kwenye kundi la njiwa, nini kitatokea? Birds of same feather always fly together. Ndege wa rangi moja siku zote ndio wanaoruka pamoja. Sasa binadamu walipotofautiana wakaanza kujitafuta. Kwa nini mimi na huyu hatuelewani? Kwa sababu mimi niko hivi, yeye yuko hivi. Mbona huyu hatugombani? Basi mimi ndo tunafanana, twenzetu tukatafute mahala tukae. Na watu wenzetu tukatafute mahala tukae. Twenzetu kukaja sasa kubaguana. Fakhtalafu. Yameingia je ingia? Hizo ndio kasababisha watu Kila mmoja kushika pande pande lake. Anasema fakhtalafu walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno limetangulia. Ndio yale harfu imtina'in liwujudi ne na lau na laula, hapa harfu imtina'in ne. Walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno limetangulia min rabbika, kutoka kwa Mola wako, kwamba mambo haya nitayaacha mpaka siku ya Kiyama. Nimeumba ulimwengu sitauharibu mpaka siku ya mwisho niliyopanga mimi. Ndio neno la Mwenyezi Mungu lililotangulia, yani uamuzi aliofanya mapema Mwenyezi Mungu akasema hii dunia nitaiweka mpaka nitakapoamua mimi, na nishaipanga siku yake, nitaimaliza yote. Sasa kitaanza Kiyama. Kwa hivyo hapa katikati anakuacheni mnafanya mambo, lakini kama ingekuwa hana hilo la kwamba iko siku nitaumaliza ulimwengu, ingekuwa kishaumaliza hapa katikati kwa vurugu zetu wenyewe. Ni sawa na kwamba umenunua ng'ombe alafu unasema ng'ombe huyu nataka ale mpaka anenepe ndo nitamuuza. Kwa hivyo akiwa kakonda hataki kukera, utafanyaje? Utavumilia? Utasema nikimuuza sasa hivi huyu si malengo yangu yatakuwa sio, ngoja nimwache basi. Unamvumilia tu ng'ombe, ba mara kanywa kanya barazani, ba mara kachelewa kurudi na kwenda kumtafuta, sema ah, mwache atanenepa sana, napenda kula huyu, akinenepa nitamuuza au nitamchinja. Kwa hivyo utamvumilia katika kile kipindi ambacho unataka afikie pale unapotaka. Sasa Mwenyezi Mungu anataka dunia ifike mwisho wake aliyoupanga, ndio maana anatuvumilia. Isingekuwa ana akhera na kwamba dunia ataivunja, tungeshika adabu yetu hapa katikati sisi. Walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno limetangulia min rabbika, kutoka kwa Mola wako, kwamba dunia nitaimaliza ikifika siku ya kiyama niliyoipanga mimi, basi angetutia bakora za kweli. Anatuletea vitu tu kututisha ticha, kutushtua shtua, tujitambue, hajamaliza ulimwengu. Ndio mbele anasema laqudhiya bainahum fima fihi yakhtalifun, ingemalizwa baina yao katika lile ambalo wao wanatofautiana. Mwenyezi Mungu angelimaliza pale pale zile tofauti zao. Ingekuwa ukimbagua tu mwenzio na wewe unageuka kama vile. Sipo ile hadithi kwenye nini, kwenye Riyadhus Salihina ile ya wale watu ambao Mungu aliwaondolea kasoro zao akawapa na mali, alafu wakaja wakaombwa misaada na watu wenye kasoro kama zao. Wawili wakakataa, wakakiona cha mtema kuni, mmoja akakumbuka. Sasa Mwenyezi Mungu angefanya ukimbagua mwenzako kusali ile jeusi kama jongo, hapo hapo na unageuka mweusi kuliko yeye, ungethubutu? Sasa au umemwona mtu mweupe sasa, na yule naye mweupe kama karatasi ya photocopy, lo, na wewe unakuja kuwa mweupe pa zeru zeru. So, sasa haya mambo. Au unamkuta mtu mvua sasa kibushuti, huyu angetengenezwa stuli bora, na wewe unakuwa pale pale unanywa chini, unakuwa chini yake, unamsalimia shikamoo mzee. Ungefanya wewe subutu? Jitu liko ronjo, sema hey, huu ni mnazi kasoro matawi tu, dude namna hii, na wewe unarefuka, unampita yeye, vipi habari za siku eh? Ungeshika dabi yako, ingekuwa hakuna kubaguana. Unambagua mtu kwa sababu ana njaa na wewe unapata njaa kuliko ile. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwani hana uwezo nayo? Hakuyafanya. Sasa nataka kitauhidi tufahamu katika imani kwamba Mwenyezi Mungu kauchelewesha ulimwengu, kaupangia akhira, kwa sababu katikati tuwe na nidhamu sisi, tusivuruge. Angetaka angeingilia katikati akatumaliza sisi. La qudhiya bainahum fima hum fihi fima fihi yakhtalifun, ingemalizwa baina yao katika yale ambayo ndani yake wanatofautiana. Na aya mwisho kwa leo, wayakuluna, na wanasema bado yale yale maneno ya kikafiri na yanajibiwa. Wanasema nini? Laula unzila alayhi ayatun min rabbih, kwa nini asingeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake huyu? Ndio ile ile laula. Leo kwenye sura hii tunakutana na laula laula nyingi kwelikweli. Binadinani iko sura imezitaja laula laula nyingi kuliko sura hii. Mimi sikumbuki zimo, lakini kwa wingi kama hivi hizi ziko nyingi kwa kweli. Launa laula ziko nyingi sana katika sura Yunus. Basi wayakuluna, wanasema laula unzila alayhi ayatu min rabbi, Wanasema kwa nini asingeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Aya hapa tunaitafsiri kwa muujiza, kwa sababu kama ingekuwa ni aya kwa maana aya za Qur'ani, si ndio hizi zinateremka na wanazipinga? Si pale juu ukasema wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, juu tu hapa kwenye ukurasa wanaposomewa aya zetu zenye kubainisha. Kwa hivyo aya kwa maana aya za Qur'ani wao wanaziona, lakini wanazungumzia aya kwa maana muujiza. Tusema kule kwamba neno aya katika Qur'ani inakuja na maana tofauti, inategemea sentence inavyokwenda. Hapa ni muujiza wanataka, na hasa wale makafiri wanaposikia Mayahudi wanasema Nabii Musa alipewa fimbo akawa akitupa inakuwa nyoka, sio alifanya hivi. Kwa nini huyo asingepewa japo pete hivi akizungusha hivi pa anaruka, sio anafanyaje eh? Au angepewa kofia akivaa humuoni, alimradi wanataka mysterious, vitu vya kimaajabu maajabu. Kwa nini kama mtume kweli asifanyiwe hayo? Na wanazuoni wanaieleza vizuri kwamba Mtume Muhammad sallam kapewa miujiza ya aina yake, lakini hakupewa sana ile miujiza ya kuleta mishangao tu, sababu ile miujiza ya kuleta mishangao tu, ile miujiza ile hakupewa. Kwa nini? Kwa sababu umma wake umeandaliwa kuijenga dunia kwa bidii zao. Ndio maana ukuta pamoja na kwamba Nabii Musa alipewa fimbo akaipiga bahari ikaachana, watu wakatembea kwa miguu, lakini wakati wake haijafumbuliwa meli wala submarine. Submarine mnajua ni kile chombo ambacho kinaweza kupakia watu kikaingia chini ya maji na kikasafiri kikatokea upande wa pili. Yeye kapewa fimbo, bahari imepasuka, watu wamepita, lakini umma wake haukuweza kutengeneza kitu kinaitwa submarine. Lakini umma huu umeweza kutengeneza submarine, chombo kinachokwenda chini kwa chini kwa chini, lakini mtume wake hakupewa fimbo ya kupasua bahari, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitaka yale mambo yaingie kwenye mikono ya watu wote wa kawaida, iwe ni sehemu ya maisha yao. Kwa hivyo akapunguza ile miujiza ya kushangaza shangaza. Imefahamika? Nabii Musa, Nabii Isa alayhi salam, unaona kwenye Qur'ani na vitabu vingine alitibu vipofu, alitibu wenye mabaranga na kila kitu kwa kuwashika tu na kuwaombea. Ndio muujiza aliofanya. Kwa mtume wetu sisi hauko huo, ilitokea nadra sana kumwombea mtu alikuwa anaumwa homa, malaria, akafanya akamsomea akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepewa nafasi ya utabibu sasa na kuendelea kwenye mambo ya udaktari, ili ile elimu ingie kwenye umma. Tumefahamiana? Na pili, miujiza inafanya watu wabweteke. Siku zote watu wakizoea miujiza, mwisho wanakuwa wavivu, hawafanyi kazi. Kama wewe mfano unaweza kuwa na uganga wa kwamba kila siku unatengeneza karatasi, unachukua karatasi unaikata, unaifanya hivi, kipuliza, ukifungua imegeuka 10,000. Utakuwa na haja ya kuuza machungwa? Yaani ukitaka kuuza machungwa unatafuta shilingi 5,000. Wakati kumbe kipande cha karatasi unatafuta mkasi tu, unainua zile A4, unakata tata, unaizungusha hivi, unasoma inna atainaka al-kautsar fasalli rabbika. Hiyo 10,000 tuanze tukanunue mpunga, kanunue mchele, kanunue na kitoweo tayari. Mwisho jamii itakuwa ni jamii ya watu wavivu wanaotegemea miujiza tu basi. Imefahamika? Eh? Ndio maana samahani sana wakati mwingine watu wanakereka wale mashekhe wanaitwa mashekhe ubwabwa wale. Ukiwaambia maulidi bid'a, khitma bid'a, anaweza akakupiga yule, kwa sababu yeye sehemu fulani ya riziki yake ni yale mambo. Mfungo sita anapata michele, mengine anapata hivi, anapata hivi, eh? Na wengine hata katika mambo ambayo si bid'a ya kawaida tu, mfungo nani, Idul Fitri ikikaribia, kuna watu tenda michele zakatul fitri, naye anaponea humo humo humo. Sasa uambia safari hii Idul Fitri tutaichelewesha kidogo, tutaifanya pamoja na Idul Haji. Usikilize kimbembe, mnataka kubadilisha dini ya Mungu, atakuwa mkali kweli kweli kwenye dini, kumbe si dini, yeye mkali kwenye mchele. Na wale wa mfungo tatu waliozoea nyama zinagawiwa nini, Afrika Muslim sio mashirika gani, peleka huku anakamata pande anaweka pembeni ya mbuzi mzima kwanza anaweka nyumbani kwake, alafu tena kupelekeni yule watatu wale, yule sasa jibu mwambie safari bwana, kumetekwa ugonjwa unaitwa Sokotra, wanyama hawezi kuchinjwa, tumekatazwa kula, kwa hivyo itakuwa hakuna zakatu, hakuna al-udhiya. We mnapinga dini ya Mungu bwana, mambo maradhi sikaleta yeye ataondoa yeye, tuchinje. Kumbe yeye huku kiteweo ndo kinachomshughulisha. Umefahamu? Ndio akili za binadamu jinsi zilivyo. Basi miujiza hailetwi sana kwa namna hiyo, kwa sababu watu watabweteka.
Wama manana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha alawwaluna, katika Isra. Wayaquluna, na wanasema laula unzila alayhi ayatun min rabbi, kwa nini asingeteremshiwa muujiza kutoka Mola wake? Faqul, basi sema. Na humu kuna qul nyingi kweli kweli zinamtaka sema. Innama, hakika si vinginevyo, alghaibu lillahi, ghaibu ni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayejua kwa nini alete miujiza na kwa nini asilete miujiza. Basi fantadhiru, ngojeeni, inni ma'akum minal muntadhirina, mimi niko pamoja na nyinyi katika wanaongojea. Tuweza.